Naam, karibu tena mtazamaji. Shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunayo simu kutoka kwa Philip Ochieng akiwa Nairobi. Hujambo na karibu sana. Shukran sana kwa kutazama Elewa Sheria. Swali lako ni lipi kwa mwalimu?
Yes, asante kwa nafasi. Niko na maswali mawili kwa mwalimu, na swali langu la kwanza ni wakati gani traffic police anakubaliwa kuingia kwenye gari private? Hilo ni jambo la kwanza. Na swali langu la pili ni gari yenye iko condition gani traffic police anaweza akasema gari ni mzee, haifai kuwa kwa barabara, ikiwa gari iko na insurance, driver ako na driving license, mataa yako mapya, gari iko kwa condition ya kukimbia. Asante.
Shukran sana. Shukran sana. Napenda vile ambavyo umeuliza maswali hayo bila kupoteza wakati kabisa. Sisemi kuna yote anapoteza wakati, lakini umeyauliza kwa kasi. Mwalimu, tuanze kwa hayo maswali mawili. Swali la kwanza, Ayub akiwa Kakamega. Mkewe ni mgonjwa, amefika nyumbani akaelezwa kwamba mke ni mgonjwa, akachukua pikipiki akaenda hospitalini kwenda kumuona, kisha akakamatwa. Anastahili kukamatwa kwa sababu ni wakati wa kafyu na ako na mgonjwa hospitalini.
Asante sana na Ayub, na kuombea heri na fanaka ule mgonjwa aweze kupona. COVID sio kitu ya kuchezewa. Kwanza, sheria za kafyu ni sheria za kafyu. Iwapo zimesemekana kwamba zile sheria ikifika saa 4 zimeondolewa, lazima kila mtu akae pale. Lakini nimesema kwamba utaelezea ule askari, lakini mara nyingi tunawalaumu askari. Kila mtu atakapokuja anasema bibi yake ni mgonjwa, mamangu ni nani, kila mtu. Kumbe watu wanaenda kujivinjari. Kwa hivyo tusiwalaumu askari sana, sababu sisi kama jamii tumepoteza ile utu wa kusema ukweli. Lakini kama alikuwa mgonjwa, askari alifanya makosa, na lazima ungeenda ulete ile ripoti na umwonyeshe ile ripoti. Hospitali zote siku hizi, iwapo umeenda pale, utapewa ripoti ya kwenda pale. Pili, kwa rafiki yangu ameuliza, daktari huyu ameuliza swali kutoka Bomet. Zile nafasi za askari kuingia kwenye gari tumezipitia. Mwanafunzi mzuri alisikiza tukianza ni wakati gani askari anaruhusiwa kuingia kwenye gari lako. Tatu, swali la mwisho Zubeda ameuliza ni swali kwamba ni wakati gani gari litasemekana haliwezi kuwa kwa barabara. Mwenye kusema kwamba haliwezi kuwa kwa barabara, polisi hushuku. Sio yeye anasema, yeye anaangalia gari anasema kwamba linaonekana kama haliwezi kuwa kwa barabara. Mwenye kuamua ni nani lile gari haliwezi kuwa kwenye barabara, anakuwa ule motor vehicle inspector wa serikali. Lile gari litashikwa, litawekwa kwenye kituo cha polisi, ule motor vehicle inspector atakuja likague, na akipata kwamba lile gari is road unworthy, atachukua number plate na apeane ni nini lile gari litafanyiwa ndiposa liweze kurudi kwenye barabara. Na utashtakiwa kwa kuweka gari ambalo ni road unworthy kwa barabara.
Aya, nitarudi kwako.
Tusonge Zubeda, maswali ni mengi.
Naam, nitarudi kwako muda usiokuwa mrefu. Tuna swali lingine kutoka kwa Chris Nganyi akiwa Rongai. Shukrani sana Chris kwa kutazama Elewa Sheria. Swali lako ni lipi hii leo?
Swali langu, on Saturday nilikuwa Kakamega nikashikwa na askari.
Endelea Chris na kusikiza.
Yes, sasa kwa gari langu linaruhusiwa kubeba watu watano, ni private, eh? Yaani watu wanne and driver, as a driver plus four other passengers. Yeah. Sasa
Endelea tafadhali.
yeah, sawa.
Punguza sauti ya TV ndio tuweze kuwasiliana.
Sasa askari, aya, sawa na sasa askari alinishika akisema nimebeba against COVID rule, inafaa kuwe na social distance na is a private vehicle. Sasa sikuelewa kama private vehicle pia zina fall under that rule of COVID.
Hiyo ndio swali langu.
Asante sana Chris ukiwa Rongai. Mwalimu, je, magari ya binafsi pia yana kiwango fulani ambacho kimewekwa kipindi hiki cha corona?
Sheria za COVID ni sheria ambazo zinatumiwa mahali popote public. Barabara ya Kenya ni public road. Kwa hivyo zile sheria za COVID zina apply. Watu wasiulize maswali mingi, wewe mwenyewe kubali kwamba yule askari alikuwa anachunga maisha yako na maisha ya wale watu uliobeba.
Na nadhani kuna kulegezwa kidogo kwa sheria na kanuni ambako kulifanyika hivi majuzi, kwa sababu hata magari ya abiria nadhani yamerudi kubeba hali ya kawaida. Sina uhakika hali iko vipi kwa magari ya binafsi. Nadhani ni kitu ambacho tutazidi kukiangazia tuone hali iko vipi, lakini nadhani magari yote yameruhusiwa sasa kubeba idadi ambayo ilikuwa ya awali. Sina uhakika lakini.
Iko sasa kutoka wakati zile zilitangazwa, Chris Obure alipotangaza, sasa kila gari inabeba kulingana na ule mtazamio iliyokuwa inabeba. Kwa hivyo sasa gari la watu watano litabeba watu watano. Hakuna askari atakukamata kwamba umekiuka social distancing.
Kuna mmoja hapa anasema kwamba naomba next time mzungumze kuhusu defilement. Nadhani hilo utaliweza kuliweka pembeni mwalimu, tutaliangazia katika kipindi kingine. Mwingine anauliza, je, ni sawa kushtakiwa kwa kuoverspeed katika eneo ambalo hakujaandikwa speed limit ni gani?
Sawa. Hili ni swala tata. Barabara zote zinahitajika kuwekwa alama. Speed limit hapa ni 110 kama ni super highway, barabara zingine ni 80. Pali pamejengwa magari ya manyumba yamejengwa ni 50, mengine ni 30. Kwa hivyo ile notisi lazima uiangalie. Sana sana magugu ya mimea ya miti, ile miti imefunika zile notice ama ile ilani, lakini ni lazima kama mwendeshaji gari uweze kujua speed limit ya kila mahali na uweze kuangazia onyo ama zile ilani kwa barabara. Na hili ni onyo tu, na kama wakili naambia wale wenye mabarabara, wekeni zile speed limits mahali ambazo zinazoonekana na raia wale madereva wanaweza kuziona.
Kuna mmoja hapa ameuliza swali ambalo ningependa kweli pia uliangazie. Anauliza kwa nini abiria ama raia wa kawaida anakamatwa wakati ambapo gari lake linaonekana ni bovu, halistahili kuwa barabarani, lakini baadhi ya magari ambayo yanatumiwa na maafisa wa polisi unapata ni mabovu na yako barabarani. Yule polisi atashikwa na nani? Nataka kuangalia nione jina lake ni nani.
Polisi magari yao yanahitajika kuwa safi. Kumbuka yale magari si ya polisi, yale magari ni yako, wewe ndio umenunua yale magari. Katika uongozi huu wa Rais Uhuru Kenyatta, tumpe heko, gari za polisi siku hizi ni gari safi, gari ambazo haziharibiki kila wakati. Nafikiri Inspector General of Police anafuatilia kipindi hichi. Ni tabia mbaya, na naona saa zingine wapiga watu wanashika ile kwa simu zao, wanaonyesha gari la polisi linatoa moshi kweli kweli, lakini hicho ni kitendo kimoja. Magari ya polisi ni mamilioni, tusiwalaumu. Wakiteleza tusiwalaumu, bado pia yale magari kidogo tuongeze fedha, lakini sio sababu eti kwa sababu gari la polisi limeharibika na wewe lako useme mbona la polisi halijakamatwa. Sheria haisemi kama Omari ni mwizi hajaikamatwa. Wewe ukikamatwa unasema kwamba mimi najua ule wakili Omari ni mwizi, mbona yeye hajaikamatwa? Wewe ndio uliyekamatwa na wewe ndio utashtakiwa.
Asante sana mwalimu. Naona maswali ni mengi lakini muda ndio huo umetupatia kisogo. Sijui itakuwaje kipindi hiki. Tunahitaji muda zaidi ndio tuweze kujadili maswali zaidi ambayo yanatoka kwa watazamaji. Kuna mmoja hapa amenishangaza sana. Anasema ni John Matoke. Nilishikwa kwa kutokuwa na headlight moja ya PU ni inaitwa Pickup nadhani yangu na polisi, akalazimisha bibi yangu kukaa juu ya PU pickup, ndio polisi akae mbele atupeleke station.
Yes. Pick up.
Lakini mbona watu wanaruhusu mambo kama haya kuwafanyikie?
Hiyo ni makosa.
Mwingine anasema hapa polisi alimshika kwa kuendesha.
Hiyo ni makosa hata IPOA.
Naam. Anasema polisi alinishika kwa kuendesha gari bila mask na yeye pia hakuwa amevaa mask.
Basi kuna polisi pia ni binadamu, na polisi saa zingine wanakosea, na binadamu sisi wale ni raia pia tunakosea.
Naam.
Tunataka mazungumzo ili tuweze kupata njia zipi za polisi kufanya kazi yao bila kuingilia sana raia, na raia kufanya kazi zao bila kuwaona wale polisi kama uadui. Wote tunahitaji polisi na polisi wanatuhitaji, ndiposa taifa litasonga mbele bila mkwaruzano, bila makosa mengi ambayo yanaenda kotini yangesuluhishwa.
Naam, asante sana mwalimu kwa muda wako na kutuelimisha kuhusu maswala kuhusu sheria na kanuni za barabarani. Natumai mtazamaji umeweza kuelimika. Tutaandaa kipindi kwa njia ambayo itatupatia muda zaidi kuanzia juma lijalo ili tuweze kujibu maswali zaidi. Na shukrani sana kwa kuwa shabiki wa Elewa Sheria. Natumai unaendelea kujielimisha. Ali Manzu namuona yuko tayari na taarifa za KTN leo. Mungu akitujalia tukutane kesho. Usiku mwema.
This is KTN News.